Ai, ukiwa umeshika hapo wewe
Iko sawa. Hiyo lakini inanilemea.
ni sawa, yeah.
Anishikilia tu hapo. Shikilia tu. Isonge.
Hata ingine iko hapa kilomita 1.
Lakini watu wanasema ati watu wanakosa kuzaa ati hii miraa inaharibu.
Huo ni uongo. Huo ni uongo kwa sababu hakuna pahali ingine unaweza pata ngoja. Hakuna pahali ingine unaweza pata mzazi mmoja akiwa na watoto 16.
Mimi ningependa kuambia miraa mti mmoja tumekuta ikiwa inakuliwa na babu zetu, tumekuta ikiwa inafanyiwa kazi na sasa haina madhara yoyote miraa.
Ni hapa tu.
Kuna madhara kwa miraa tunapoikula sisi, tunaendelea kuzaa kama kawaida. Hapa population ya uzazi iko juu sana.
Ni kweli.
Wakaguku Nairobi nenako, Wakaguku Girigiri nenako, Wakaguku Naikuru nenako, Wakaguku na muciĩ nenako.
Lady hapa. Hii soko inaitwaje haswa?
Naitwa Mgeni.
Nungene.
Hii nyumba imetengenezwa Linturi ndio atakuja afungue hiyo nyumba. Lende wa kina mama iko na sia lende.
Zipokee salamu zangu mtazamaji wa Kiuk TV, ikiwa hii leo nakuletea tu maendelezo ya makala ya safari yangu ya Meru-Maua, ikiwa hii ndiyo makala ya tatu baada ya kutembeza kwenye soko kuu la Muringene, na sasa tunachukua safari kuelekea ngaa mashambani tuweze kujua miraa miti yake inakaa namna gani na je, wanachuna miraa vipi? Basi kwenye makala haya nakuletea kwa njia ya lugha ya Kiswahili ili watazamaji wetu waweze wote kuipokea vilivyo.
Ngari no akĩmĩona yũkĩte yumĩte thoko, nĩwe yũkĩte ũkĩgũra mĩraa na andũ a nduthi nĩ aingĩ biũ, o mũndũ agĩthiĩ thoko ohete na kamũrigo gake gũtwara miraa yake thoko.
Basi hapa hutofeli kukutana na wakulima wadogo wakielekea sokoni, aidha kwa mguu ama bodaboda.
Yeyote tu, lakini sasa sijui ni ku identify shamba nani wanachuna sahi. Kuna watu unajua, kuna shamba wanachuna sahi. Unipeleke.
Saa hii huwezi ukawapata kwa shamba.
Unaona sasa hii ni saa ya soko.
Saizi ni soko.
Nafika hapa ambapo nakutana hawa majamaa ni wakulima wa miraa, na najaribu kuongea nao angaa wanipeleke kwenye shamba, lakini inanuia vigumu, manake wanasema kwa sasa hivi wakulima washachuna na ni kupakia tu bidhaa ziweze kwenda sokoni.
Ngapi?
Pesa.
Yani hizo nini? Si unajua naona unapima hivi.
Soroba masoroba.
Solba ngapi?
Soroba 16.
Oh, 16 sasa ndio ina make kilo moja. Na solba moja unapima tu na mkono.
Eh?
Solba moja inapimwa hivi na mkono.
Nafungwa namna hiyo. Ile umeona
Na sasa kama hii saizi market ya hapa sasa hizi kukiwa na mvua ni ngapi?
Hapa market hii, hapa ni 500.
500 hii. Sasa ikiwa 15, one can do the maths. Ikiwa 15 nafanya nini? Peleka soko. Sasa kwa tukipeleka sukuma nyinyi hampandi sukuma hapa, mnapanda hii.
Tunapanda hata sukuma, si unaona kuna sukuma pale.
Hiyo ndio nyinyi mko na bahati kwa sababu sukuma itamea, lakini sasa wengine ni mahindi, nyinyi naona hamuwaste ni miraa.
Hapa wengi ni miraa, tumepanda miraa.
Na sasa shamba yako
Hata saa hizi tunaendelea kupanda tu kuongeza ingine.
ni shamba yako ni kubwa, ukubwa gani?
Yangu ni ekari 3.
Na ekari tatu sasa una harvest kwa mwaka mara ngapi?
Kwa mwaka, si ni 12 mwezi mwezi.
Hii. Na hiyo eka moja per month inaweza kuletea pesa ngapi kama mkulima?
Unajua inalingana na, unajua kuna wakati mavuno inakuwa imefungua na kuna wakati mwingine inakuwa juu. Kama wakati huu inakuwa juu, lakini naye bei yake iko chini.
Okay. Na sasa average ukiangalia per month, average tu ni kama ngapi?
Ukifanya mahesabu inaweza leta kama 150,000
Kila month hiyo eka moja.
Ama
Eka
elfu kwa mwezi?
unataka kwa mwezi ama ni kwa mwaka?
Eka moja inaleta 150,000 every month.
Inaweza leta 100, kuna wakati mwingine inaleta 50.
Na mashamba hapa pesa yake si ni bei ghali? Nikitaka shamba hapa.
Mashamba hapa sijui kama unaweza pata shamba hapa. Bei yake ni juu. Tuseme kama 0.5 eka hapa unanunua, ni kama unatoa unauziwa kote kwa milioni 0.5.
Eka moja ni 1 million.
Hapana, sio eka moja, 0.5 hectares.
0.5 Ni kama 1M.
Kwanza ukipata ambayo iko na miraa, wacha.
Ni bei. Na sasa hii mnapanda namna gani? Inapandwa namna gani? Ama ikizeeka ama haizeekangi, ukishapanda ni hivyo uta.
Inazeekanga, kuna ugonjwa inashika ya uzee, uzee unakuja. Unaona kama mahali ambaye mtu anafanya pruning, unajua kuna pruning.
Ile pruning.
Sasa ile miti unakatakata mahali unakatakata, ukitoa mahali kuna kauka, sasa ule ukavu unaingia ndani, na ukiingia ndani inashuka mpaka kwenye mizizi chini. Sasa inaanza kuoza kidogo kidogo kidogo, ile mizizi inaisha. Ile mizizi ikiisha, sasa naye inakauka. Ikikauka sasa hiyo inamaliza wakati wake.
Na sasa kupanda ni mbegu ama ni ile mnachukua
Sasa tunatoa chini, sio mbegu, hakuna mbegu.
si mbegu.
Mbegu inatoa chini kwa ile mti ambayo imezeeka, inamea, inaotesha.
Oh,
Kuna ile inashipuka shipuka kutoka chini. Sasa ile ikichipuka ndio tuna uproot, tunang'oa, tunaenda tunapanda mahali kwingine, ama tunawapanda hapo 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 tu.
Kwa hivyo haina mbegu, ni hiyo kunini.
Haina mbegu yake ni ile tu inatoa kutoka kwa hiyo mti mzee.
Lakini ile hatutumii mbegu hazina hazimei vile vizuri.
Oh, kwa hivyo mnafaa kutoa.
Ile ya kutoa chini ndio mbegu nzuri, ile ya kung'oa chini.
Oh. Na sasa kama nimekuja nimenunua labda haina miraa, hizo mbegu nitauziwa wapi ama nani atanitolea? Wanauza, kuna mahali ninaweza nunua ya kupanda?
Ukija kwangu kwa saba
Mzee atakutolea,
takutolea.
Na unauza ama unapeana tu?
atakung'olea kwa
Mara mingi sisi tunapeana tu.
Au kupeana, mnasaidiana.
Tunapeana mbegu. Unajua mbegu ya tuuzi.
tunapea watu, hatuwauzi, hatuuzi sisi.
Hiyo ni mzuri sana. Sasa siku moja Mungu akinijalia, si nitakuja ninunue shamba hapa na mimi nipate hiyo pesa mnapata nyinyi. Kama mko tu hapa mnapata pesa mzuri na wapata nyumbani.
Sawa, uko karibu.
Asante sana.
Mimi naitwa Francis Mugambi. Nambari yangu ya simu ni 0729 40 33 35.
Je, maoni ya wazee hawa ni yepi, ikizingatiwa kwamba kuna madai mengi kuwa miraa ina madhara mengi mabaya?
Mimi ningependa kuambia miraa mti mmoja tumekuta ikiwa inakuliwa na babu zetu, tumekuta ikiwa inafanyiwa kazi na sasa haina madhara yoyote miraa. Hakuna madhara kwa miraa tunapoikula, sisi tunaendelea kuzaa kama kawaida. Hapa population ya uzazi iko juu sana
Ni kweli, ukiingia shule yetu hapa watoto hii iko hapa iko na 1500 primary school. Hii ingine iko kilomita 1 naye hivyo hivyo, na hata ingine iko hapa kilomita 1.
Kwa hivyo lakini watu wanasema ati watu wanakosa kuzaa ati hii miraa inaharibu.
Huo ni uongo. Huo ni uongo kwa sababu hakuna pahali ingine unaweza pata ngoja hakuna pahali ingine unaweza pata mzazi mmoja akiwa na watoto 16.
Ni hapa tu.
Ni hapa.
Si unaona kama mimi ni mbegu ya hao wazee? Mimi ni mbegu ya hao wazee, si unaona niko na sura mzuri?
Ni kweli.
na ako na afya nzuri.
Na baridi inaisha.
Oh, ina stick.
Ukishikwa tu na baridi ile sio ile ya dari sana, lakini baridi ingine ukishikwa nayo homa, kukohoa kidogo, unakula na hiyo inaisha.
Homa kama homa, ukiwa na homa.
Inaitwaje?
Hii inaitwa kisha.
Kisha na ile mrefu?
Ile mrefu inaitwa kangeta.
Kangeta. Kangeta hauna.
Kangeta hatuna.
Na ni gani ya kuwa na demand sana, ni kangeta ama ni kisha?
Ni kisha.
Kisha ndio iko na demand.
Bado wakazi wa eneo hili wana kumbukumbu wakati rais mwanzilishi wa taifa la Kenya Mzee Jomo Kenyatta alipozuru eneo hili.
Kenyatta mzee yule mwanzilishi wa hii taifa aling'olewa hapa na akapanda huko kwake Gatundu.
Kwa hivyo Gatundu iko?
Iko. 1972.
Aling'olewa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka wa 72. Rais Kenyatta alikuja akiwa anatembea Maua, wazee wakamkaribisha na hiyo miti ya miraa ya kupanda, na akaenda akapanda huko Gatundu.
Na hata ile miti alikatiwa iko.
Saa hii iko kwa boma yake Gatundu.
Oh, na huko ina grow ama weather ni the same? Ama inaharibika ikifika huko?
Italingana na mchanga.
Inalingana na mchanga, lakini Kiambu iko miraa mingi huko.
Oh.
Iko miraa mingi huko. Mchanga wake sio
mbaya.
Sio mbaya vile kwa miraa.
Tunanunuanga hii tunatumia kufunga. Iko na gharama. Iko na gharama yake. Hii inanunuliwa alafu inafunga miraa.
Sasa kama hii mnauziwa pesa ngapi? Moja moja ama
Kama anafunga moja moja.
Oh.
Kuna vile anafunga.
Kama saa moja mnunua pesa ngapi?
Tunanunua saizi kama 100, saizi tunanunua. Mama unatuuzia na ngapi?
Saizi ni pesa ngapi? Hii.
Mario, ndio rimwe mbetiana. Anauza 300 moja.
Hiyo yote?
Hapana.
Kamoja hivi.
Atafunga.
Oh, ya kufunga.
Atahesabu hivi moja moja moja.
Oh.
Kiwa kale kamoja ni 10 bob.
Ni baada ya kupiga gumzo na mrai mzee mmoja ambaye ananiahidi kwamba atanipeleka shambani niweze kuona miti ya miraa na jinsi wanavyokwea na kuichuna.
Mwiroreri, thiĩte kuonio miraa ũrĩa ĩtuagwo, tondũ kũringana na gĩthaa kĩrĩa twakinya nĩ twakora andũ aingĩ nĩ marĩkĩtie na rĩu nĩ kuoha maroha. Koguo mũthuri ũyũ anjĩra nĩ ekũnyonia ũrĩa ĩtuagwo. Hii yote ni miraa hiyo?
Hii yote ni miraa.
Mingi sana. So shamba yako ni ukubwa wa nini ngapi?
Yangu, unajua, wengi wetu ni kama masquatter, hatuna shamba zile kubwa kubwa. Lakini upande wa huko Ndonyiri huko ndio wako na mashamba kubwa kubwa. Lakini hapa kuna point 50, 20, 30. Sasa yangu ni kidogo.
Oh, lakini bado inakupea riziki.
Inanipea riziki. Yangu ni hapa. Yangu ni kitu kama point 30. Lakini napata kitu ya kula. Sasa sasa mmoja apande ama hata mimi nipande.
Upanda kwa sababu wewe ni kwako, ni boma yako, utuonyeshe. Na naona ni rahisi kupanda mti ya miraa. Mungu naye ameumba ikiwa rahisi kupanda.
Sana.
Hata mzee anaweza panda.
Sasa hii sio mimi nimepanda.
Ulipata?
Ni mzee wangu. Mzee wangu ndiye alipanda hii. Na hata hii. Unaona ni kubwa?
Naona.
Ile mimi nimepanda ni kama size hii.
Oh, hizi nyembamba hizi.
Hizi ndogo hizi.
Hizi ndio umepanda. Lakini hizi kubwa zote ni mzee.
Hizi Ni mzee.
Kama ile naona ni ya mzee. Hii ndio yako hii. Aha. Na ni kubwa hata kama unasema ni ndogo. Ile ndio boma yako?
Ndio boma yangu.
Naona hizi nyembamba. Sasa kama iko na miaka ngapi hivi?
Hii iko na kitu kama iko na miaka 100.
100 years. Hii. Kwa hivyo inakaa.
Inakaa. Inakaa hata 300.
Miaka 300.
300. Kuna zile zilipandwa na wale wazee walienda zamani na siku. Na
He.
Miraa. Kuchuna. Tunachunanga hivi sasa.
Okay. Aha. Mwĩroreri no ũrakiona akĩendelea gũkuonia ũrĩa miraa ĩtuagwo, na nĩngũkorwo ngĩgeria gũgũzumĩra nĩguo wone. Wakiona?
Sasa hivi tunachuna.
Wacha hata mimi nipande. Unionyeshe kuchuna.
Ndauga nĩ ngũthiĩ igũrũ haice mũtĩ hote onani kũmenya kũrĩa ũtuagwo. Ndikiũĩ kana nĩngũhota na witi ĩno yakwa. Na mzee umepanda namna gani bana?
Wewe kwanza ni mrefu, wewe hauna shida ya kupanda.
Acha nione. Kwa hivyo kuna wakati mnatumia ngazi. Nitaweza kweli?
Kama ni mrefu.
Na umepanda pandaje mzee?
Hivyo tu.
Nyamaza, kira.
Sasa.
Ai.
Ukiwa umeshika hapo, wewe
Niko sawa.
sasa simama hapa.
Kira, kira, kira.
Unaniona?
Eh.
Acha nionyeshe.
Sasa
Aha.
inashindwa hii.
Oh. Ile ngumu kabisa naachana naye.
Ile ngumu ile tunatumia kukata na kukata wakati tunafururu.
Oh.
Sasa hii inafanywa hivyo.
Wacha niangalie ile mimi nitachuna yangu moja.
Sasa hii nayo tunaweka hapa, tunasema ni ndane. Hii ndane ndio itakuwa hii wakati ikuwe ikizeeka, hii ndio itaashwa na ndio itakuwa inavuta maji haraka haraka kuliko ile mzee.
Oh. So unakata ile una prune ile mzee. Oh, nimeelewa. Na nimeona yenye tachuna, nimeshaona tayari.
Ukiongeza ongeza.
Uniambie kama niko sawa. Mwĩrori ndĩ igũrũ wa mũtĩ wa mũraa ngĩgeria gũtua na he ndona ndiramenya wora wathiĩ kũ. Kama hii ni mzuri.
Hiyo ni mzuri ndio.
Nimeona. Ndageria gũtua
Hata ile iko huko.
hata hii, si ndio? Hii. Ehe. Hii zote ziko sawa. Hii. Hii, nimeelewa sasa.
Ndio hiyo.
Ehe.
Na hata kuna wakati ile miraa imekauka sana ikiwa haipatikani, wakati wa kufurugu hii tunakata na ndio ile tunauza.
Ile soft soft ile inachipuka. Kama hii ni mzuri kweli? Kama ni ngumu, soft.
Hiyo ni ngumu lakini
Ah, nice.
ile
Ah, nĩ wega biũ mwĩroreri. At least ũmũthĩ nda haica mũtĩ wa mũraa. No kũigua njiguaga na ngakiona. No ndirĩ ndahota gwĩka atĩ.
Tumejaribu.
Bado unaniona? Wanasema kupanda mchongoma sio kazi, kushuka ndio kazi. Hado anako wewe mzee, kwanza tangulia nione utashuka namna gani.
Mimi taruka.
Utaruka?
Ndaruka.
Ai ai ai.
Muremi, muremi.
Wa mimi nitaweza. Shika hii yenye nimechuna. Wewe umezoea bana. Wa.
Ukikaa siku mbili ni hivyo unazoea.
Wa, umeshuka shuka namna gani?
Hata upande huo umeenda ndio. Unajua mtu anasukaga akiwa anaangalia mti.
Oh.
Ndio kazi rahisi, ndio kazi rahisi.
Oh. Acha nikanyange hapo.
Kanyanga hapo.
Anisaidie. Alafu sasa. Hai.
Utafanya mazoezi tu.
Wa. Ai. Ni ngumu. Lakini acha niruke.
Ruka tu.
Na nisianguke. Ai.
Utaanguka. Wewe ni kijana hutaanguka.
Daddy.
Sasa simama hapa.
Kira, kira, kira.
Unaniona?
Eh.
Acha nionyeshe.
Sasa inashindwa hii.
Aha. Oh. Ile ngumu kabisa naachana naye.
Ile ngumu ile tunatumia kukata na kukata wakati tunafururu.
Oh.
Sasa hii inafanywa hivyo.
Wacha niangalie ile mimi nitachuna yangu moja.
Sasa hii nayo tunaweka hapa, tunasema ni ndane. Hii ndane ndio itakuwa hii wakati ikuwe ikizeeka, hii ndio itaashwa na ndio itakuwa inavuta maji haraka haraka kuliko ile mzee.
Oh. So unakata ile una prune ile mzee. Oh, nimeelewa. Na nimeona yenye tachuna, nimeshaona tayari.
Ukiongeza ongeza.
Uniambie kama niko sawa. Mwĩrori ndĩ igũrũ wa mũtĩ wa mũraa ngĩgeria gũtua na he ndona ndiramenya wora wathiĩ kũ.
Kama hii ni mzuri.
Hiyo ni mzuri. Ndio.
Nimeona. Ndageria gutua.
Hata ile iko huko.
Hata hii, si ndio? Hii. Ehe. Hii zote ziko sawa. Hii. Hii. Ah, nimeelewa sasa.
Ndio.
Ehe.
Na hata kuna wakati ile miraa imekauka sana ikiwa haipatikani, wakati wa kufurugu hii tunakata na ndio ile tunauza.
Ile soft soft ile inachipuka. Kama hii ni mzuri kweli? Kama ni ngumu, soft.
Hiyo ni ngumu lakini
Ah, nice, nice, nice.
ile
Ah, nĩ wega biũ mwĩroreri. At least ũmũthĩ nda haica mũtĩ wa mũraa. No kũigua njiguaga na ngakiona. No ndirĩ ndahota gwĩka atĩ.
Tumejaribu.
Bado unaniona? Wanasema kupanda mchongoma sio kazi, kushuka ndio kazi. Hado anako wewe mzee, kwanza tangulia nione utashuka namna gani.
Mimi taruka.
Utaruka?
Taruka.
Ai ai ai.
Muremu.
Wa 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 wa, mimi nitaweza. Shika hii yenye nimechuna. Wewe umezoea bana. Wa.
Ukikaa siku mbili ni hivyo unazoea.
Wa, umeshuka shuka namna gani? Ai.
Hata upande huo umeenda ndio unajua mtu anasukaga akiwa anaangalia mti ndio kazi rahisi, ndio kazi rahisi.
Oh, oh. Wacha nikanyange hapo.
Kanyanga hapo.
Ananisaidia. Alafu sasa. Hai.
Utafanya mazoezi tu.
Wa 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 wa. Ai ai ai. Ni ngumu. Lakini wacha niruke.
Ruka tu.
Na nisianguke. Ai.
Utaanguka. Wewe ni kijana hutaanguka.
Hiyo naona inanilemea.
Sawa, yeah.
Anishikilia tu hapo. Shikilia tu. Isonge.
Sawa.
Good, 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 good.
Umejaribu.
Asante. Hata naona unakula ile tumechuna. Iko sawa?
Iko sawa kabisa.
Tumejaribu.
Hii ni tamu sana.
Huyu ni kijana yako?
Huyu ni kijana wangu mdogo.
Umefanya vizuri, amenichukua video. Unaitwa nani? Wewe unatumia miraa? Bado. Lakini biashara unapenda? Unajua kuchuna?
Lakini
Sasa
hatupendelei watoto wajue hii mambo ya miraa.
waanze, lazima aanze after 18. After 18 years old, ndio hiyo.
Wanaangalia wakati wamemaliza shule.
Ndio nakubalishwa.
Ndio wanakubalisha. Sio vizuri kufanyisha hao watoto ama kuwazoesha hii kitu. Labda wazoee wakiwa wazee kama sisi.
Wakisha grow. Ndio hivyo. Asante sana.
Sawa bwana.
Nishukuru bwana.
Mtazamaji, najua ungelitaka kujua mti huu wa miraa unapandwa vipi ama unazalishwa vipi.
Kĩonio ũrĩa mĩraa ĩhandagwo kana kĩrĩa mahandaga nĩguo mũtĩ ũcio ũkũre ũguo. Rĩu ũngĩrora mũtĩ ũyũ gĩtina-inĩ harĩa he gathuna kanjĩtie kũmera.
Sasa hiyo ndio mbegu ile tunapandaka huku kwetu.
Oh.
Unachukua kisu, unachimba, unatoa yote ikiwa vile iko, lakini si ile iko karibu na huu mti.
Ehe. Okay, usikaribia mti.
Ukichukua ile iko karibu na mti haitakuwa na mizizi mizuri, ni ile iko mbali kidogo ndio iwe na mizizi mingi.
Oh. Na ndio ianze kukupea biashara inachukua muda gani ukishaipanda hivi for instance?
Ukipanda hii ni miaka 5.
Miaka 5.
Miaka 5 unaweza uanza kukatakata kidogo kidogo mpaka ukitunza vizuri, inachukua muda mfupi sana. Bora iwe haing'olewi kila wakati.
Na unaweka nini? Utaweka mbolea? Mnaweka mbolea aina gani?
Unawekaga mbolea ile ya mbuzi.
Oho.
Ile ya mbuzi ndio mzuri sana kwa miraa. Lakini ile ya ng'ombe kidogo kidogo ikiwa imekauka. Lakini ya mbuzi ndio number 1.
Shukuru sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Joshua Munoru. Kwetu ni hapa Murigeni.
Na si upeane namba yako ya simu kwa wale watu ambao wangependa kuwasiliana nawe.
Namba yangu ni 0724 098 542.
Na mtu akiwasiliana naye kama ni miraa mnaweza fanya biashara, lakini ikuwe ni cash, si ati anasema atatuma baadaye.
Kama mimi wakati ule nilikuwa nafanya hiyo, niliona hiyo ni Hasara sana.
Hasara.
Sasa ni ukitaka cash tunafanya cash.
Ndio hivyo.
Mwĩroreri, ndakorwo ndakiuma mũgũnda gũkuonia ũrĩa mũraa ũhandagwo, na rĩu ndakĩgeria ona nĩ gũtua na ti kawĩra kahũthũ, gatikwenda mũndũ mũritũ, na nona mũthuri ta ũcio nĩ mũndũ ũmenyerete gwĩka atĩ arathiĩ ihenya. Rĩu niĩ nĩ ngũkĩ take time, na hihi ngĩciria nĩ adaptation, ũngĩikara handũ nĩ adaptaga environment na harĩa ũikarĩte. Thengiũ mũno nyitage kũnyitana thĩinĩ wa Kiuk TV.
Don't forget to watch, like, and subscribe to Kiuk TV channel.
Wakaguku Nairobi nĩ nakũ? Wakaguku Girigiri nĩ nakũ? Wakaguku Naikuru nĩ nakũ? Wakaguku na mũciĩ nĩ nakũ?
Kiuk TV, Kiuk TV. Hapa ni Sugunyo, Sugunyo. Kiuk TV, subscribe, subscribe. Kiuk TV.
Ngumi ya Kisugunyo.